Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ighfir lana wa li shaykhina wa lilmu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapenzi wasikilizaji na wafuatiliaji wa channel zetu mbalimbali, karibuni katika kipindi chetu cha Kuza Maarifa na Ramadhani kitakachokupatia fursa ya kuuliza swali na kujibiwa kwa mwongozo wa Qur'ani na Sunna. Barakallahu fikum. Muulizaji anauliza, biashara ya mazao, yaani unanunua kipindi cha mavuno, unauza kipindi cha masika, wakati bei inakuwa imepanda, inasihi kufanya jambo hili?
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Naam, muulizaji anauliza swali, biashara ya mazao, yaani unanunua kipindi cha mavuno na unakuja uza kipindi cha masika, wakati bei inakuwa imepanda. Je, inasihi, inafaa kufanya hivyo? Naam, hili ni swali ambalo lilokuwa limetujia na ni swali ambalo wanachuoni wanalitolea maelezo na wakasema yajuzu asharau albidhaa, inajuzu kununua bidhaa sawa ikiwa mazao kathimar, kama vile matunda, wakati alhasadi, wakati wa kuvuna, kwa maana wakati wa mavuno, wa bai'uha, na kuuza kwake hayo, lahikan inda fakdiha, wakati wa kipindi ambacho kilichokuwa kwamba imekosekana, au nadratiha, au kwamba imekuwa ni nadra, kwa maana ukanunua kipindi cha mazao yameshamiri, akisha baadaye kwamba ukaja kuuza wakati wa kukosekana kwake, jambo hilo linafaa. Wa huwa ma yu'rafu bitakhzin, nalo jambo hilo linaitwa kwamba ni kuweka hakiba, kwa maana kuweka katika khazana, kuweka katika store, au jina jingine inajulikana al-ihtiqaru jaizun, yani ihtiqar ambaye ni kufaa. Ihtiqar manake ni kuzuia yale mazao ukayaweka store mpaka pale muda ambapo atakapokuwa yameadimika. Na hii ihtiqar imegawanyika katika sehemu mbili kama ambavyo tutakavyokuja kuona. Kwa hiyo ihtiqar jaiz, ihtiqari ambayo ilikuwa inafaa, yani inaitwa ihtiqar jaiz, inafaa idha lam yakun fihi dararu bilmuslimin, itakapokuwa kwamba hakuwadhuru Waislamu. Maanake wakati ule wewe unaweka store, yani yale mazao au bidhaa unaweka store, wakati ule unaweka store, bado ile bidhaa ipo inapatikana kwa wingi, na Waislamu au watu wanaendelea kunufaika na wananufaika, na hakuna madhara yote wanayapata kwa wewe kuweka ile bidhaa ili kuja kuuza katika kipindi ambacho kitakachokuwa kwamba imekosekana. Jambo hilo hakuna ubaya. Kama yajuzu taajili dafi thamani ila wakati alhasad, kama vile ambavyo inavyojuzu kuchelewesha kutoa thamani mpaka katika wakati wa kipindi, ma ziada fi siri, pamoja na ziada ya ile bei, kwa maana pamoja na kuzidisha bei mukabil wakati, ikawa inakabiliana na ule wakati uliokuwa upo, kwa maana bei ukaichelewesha mpaka katika kile kipindi cha mavuno, kwa maana wakati ule sasa bei inakuwa imepanda kiasi fulani, ukasema kwamba uongeze kiwango cha bei katika kuuza kwako, basi jambo hilo vile vile linafaa. Wa huwa amrun mubahun, nalo ni jambo ambalo lilikuwa la halali, wa muwafiqu lishar'i, na ni jambo ambalo lilikuwa linawafikiana na sheria, kwa maana ni jambo ambalo linawafikiana na sheria, na sheria jambo hilo linazingatia kwamba ni katika jambo ambalo lilikuwa la sawa. Waislamu umelikubali jambo hilo na wala hakuna ubaya wowote katika jambo hilo, kwa maana sheria umelisema vizuri jambo hilo, sheria umelisema vizuri jambo hilo, na Uislamu unalielekeza jambo hilo, kwa maana hakuna ubaya katika jambo hilo, ikiwa manake hakutopatikana madhara kwa Uislamu. Ama kuhusiana na hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, man ihtakara fahuwa khati'un, yule ambaye atakayekuwa mwenye kuzuia mazao au mwenye kuzuia bidhaa, ikawa kwamba haipatikani bidhaa hiyo na yeye akaizuia, Basi huyo anakuwa ni mwenye kufanya makosa, kwa maana anaingia katika makosa. Wanachuoni wakaeleza kuhusiana na jambo hili au kuhusiana na hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakasema kwamba wa fi hadha alhadithi, na katika hadithi hii yukhbiru an-nabiy, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatolea habari anna kwamba anatolea habari kwamba Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam ya kwamba anna man ihtakara fahuwa khati'un, kwamba yule ambaye mwenye kuzuia mazao au mwenye kuzuia ile bidhaa isiwe ni yenye kupatikana kwa wakati ule, akazuia hii sokoni na akaiweka hakiba, basi na ikawa watu wamepata madhara, basi mtu huyo anakuwa ni mwenye kufanya maasi, kwa maana asin athimun, kwamba anakuwa ni mwenye kuasi na anakuwa ni mwenye kupata madhambi. Na ihtiqaru, wakaeleza wanachuoni, huwa al-imsaku sil'a, ni kuzuia ile bidhaa, wa man'uha min al-aswaq, na kuizuia manake isipatikane sokoni, wadikharuha, na kuiweka akiba, hata yazida alaiha at-talab wal-haja, mpaka pazidi juu yake at-talab wal-haja ilaiha, katika hiyo bidhaa. Wa hinaidhin yabi'uha biadhafin ma kanat alayhi waqta shiraiha, na wakati huo sasa huwa anaiuza ile bidhaa biadhafin, kwa nyongeza iliyokuwa kubwa sana, ma kanat alayhi waqta shiraiha, ambayo nyongeza zaidi ya ile ambayo ilikuwa kwamba wakati ule ambapo alipokuwa yeye amenunulia. Walihadha, na kwa ajili hii, fa inna al-ihtiqara la yakunu illa fima yadhurru binnas. Anasema kwa ajili hii, wanasema ahlul ilmi, kwa ajili hii, fa inna al-ihtikara, kwa hakika jambo la ihtikar, na ihtikar tumesema imsaku sil'a, ni kuzuia ile bidhaa, wa man'uha min al-aswaq wadikharuha hatta yazida alaiha at-talab wal haja, kuizuia ile bidhaa ile isipatikane masokoni na mtu akawa ameiweka kama mazao, manake ameyaweka, ameyachukua wakati wa mavuno, akisha akayaweka kiasi ambacho ule wakati wa mavuno alipokuwa amechukua, watu wakawa wanapata madhara, wanayahitajia, lakini wakawa hajapata, kwa sababu yeye ni mtu mmoja ana kipato, ana uwezo ambao ulikuwa mkubwa. Kwa hiyo akayachukua yote yale mazao kiasi ambacho watu wakawa wanateseka kuweza kuyapata. Hiyo ndio ihtikari ambayo ilikuwa kwamba haikubaliki, kwa maana kuweka huko kuzuia huko ni jambo ambalo halikubaliki na linakataliwa na sheria ya Uislamu. Ndio wakasema wanachuoni, walihadha fa inna al-ihtikara la yakunu illa fima yadhuru binnas, na kwa ajili hii, kwa hakika jambo la kuzuia bidhaa au kuzuia mazao wakati wa mavuno, mtu akayanunua yote akayazuia akayaweka, watu wakawa wanapata madhara, jambo hilo haliwi isipokuwa katika yale ambayo kwa dhuru watu, hasbuhu, kule kuyazuia kwake. Wa amma mujarradu iddikhari at'am linnafsi, ama mujarradu wa kuweka chakula kwa ajili ya nafsi, wal iyal, na vile vile kwa ajili ya familia, au shirauhu, au kununua liyabiahu fi waktihi, au kununua bidhaa ima mazao kuja kuyauza katika wakati wake, falaisa huwa bil ihtiqari almadhmum, yani hiyo inahesabika kwamba sio katika ihtikari ambayo yenye kusemwa vibaya. Na ndio maana ukisoma baadhi ya athari faqila li Said bin Musayyib, palisemwa kuambiwa Said bin Musayyib, fa innaka tahtaqiru, wewe mbona unafanya ihtiqar, wewe mbona unafanya ihtiqar. Faqala Said, akasema Said, inna sahabiyya Ma'mar ibn Abdillah alladhi kana yuhaddithu hadha alhadith an nabii. Palisemwa kwa Said bin Musayyib. Said bin Musayyib ndo nani? Wa huwa min ruwati hadha alhadith, naye ni mmoja katika maruwati wa hadithi hii. Hii man ihtakara fahuwa khati. Palisemwa kwamba fa innaka tahtaqiru, mbona wewe sasa unafanya ihtikar, na hali ya kuwa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema man ihtakara fahuwa khati, yule ambaye atakayezuia bidhaa zisipatikane sokoni au akazuia mazao yasipatikane akaja kuyauza wakati mwingine, wakati ule ambapo alipoyazuia watu walikuwa wanahitajia wakawa wanapata madhara, jambo hilo halifai. Ndio ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam alizungumza. Lakini kwamba amechukua mazao yameyanunua akayaweka, wakati huo kwamba amenunua ile bidhaa, watu bado wanaendelea kunufaika na bidhaa zipo zimejaa, lakini akasubiria wakati ambapo ulikuwa umeadimika, ni jambo ambalo lilikuwa halina matatizo. Sasa Said bin Musayyib alipoulizwa mbona wewe unafanya ihtiqar, Faqala Said, akasema Said, inna sahabiya Ma'mar ibn Abdillah, hakika sahabiyu Ma'mar ibn Abdillah alladhi kana yuhaddithu hadha alhaditha, ambaye alikuwa anasimulia hadithi hii ani nabii, kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kana yahtakiru, na yeye vile vile alikuwa anafanya ihtikar, kwa maana anazuia mazao au bidhaa, anaweka hakiba, anafanya takhzin, anaweka katika store mpaka ule muda ambapo kwamba ile bidhaa inaadimika na kuja kuuza. Lakini wakati ule alipoweka store bado bidhaa ilikuwepo kwa wingi na watu wakawa wananeemeka nayo. Walmaksudu, akasema wanachuoni, na maksudio minhu kutoka kwake yeye nani Ma'mar ibn Abdullah, kadhalika Said ibn Musayyab, al-ihtiqaru al-mubahun, al-ihtikaru al-mubahun, ihtikari ambayo ilikuwa ya halali. Wa huwa idha kana la yadhurru bi ahli albaladi, itakapokuwa kwamba hiyo ihtikari ya kuzuia mazao wakati wa mavuno au kuzuia bidhaa wakati wa mavuno, yani wewe ukasema kwamba wacha uweke store ile bidhaa, lakini wakati unaweka store watu hawadhuriki, bado watu wanaendelea kuneemeka na ile bidhaa, kwa maana bado ipo. Wewe ukasema uiweke hii, itakuja kunufaisha wewe na familia yako, au katika jambo la kuja kuuza katika muda mwingine, wakati ule ambapo umenunua bado watu wanaendelea kunufaika, haiwadhuru watu wa mji. Au annahuma kana yahtakirani zaita, au kwamba wao wakawa manake wanaweka ihtikari ya mafuta. Wahamala alhaditha, anasema na akaichukua hadithi anasema wa huwa idha kana la yadhuru bi ahli albaladi, kwamba hiyo ni katika ile ambayo ilikuwa haidhuru watu wa mji. Au annahuma kana yahtakirani zaita, kwamba wao walikuwa wakiweka bidhaa ya mafuta. Wahamala alhaditha, na wakaichukua hadithi ala anna alihtiqar alawqat inda alhajati ilaiha walghalai, asema kwamba wakaichukua hadithi wakaibeba katika kwamba ihtikari katika aqwati inda alhaja, yani ihtikari ya vyakula wakati wa haja, kwamba watu wanahitajia vyakula na wanadhiki ya vyakula, akisha wewe ukaenda kuvizuia vile vyakula, kwa hiyo ikasababisha kupatikana ukame, au kwamba ile bidhaa watu wanahitajia, wewe ukaenda kuzuia ukasababisha kupatikana kwamba shida kwa viumbe. Yani jambo hilo ni jambo ambalo lilikuwa halifai, ni jambo ambalo lilikuwa si la sawa. Kwa hiyo kwa mujibu wa swali ambalo muulizaji ambaye alikuwa ameuliza kwamba mtu kuyachukua matunda yale kuyachukua matunda kwa maana mazao yale, akanunua bidhaa zile wakati wa mavuno, akisha yeye akaja kuuza wakati mwingine ambao ulikuwa sio wa mavuno. Wakati ule wa mavuno alipokuwa akinunua bado watu walikuwa wanaendelea, yeye akaweka store kwa ajili ya kuja kunufaika yeye, lakini vile vile kuja kuuza. Hilo ni jambo ambalo lilikuwa halina matatizo, linafaa kwa sababu tayari madhara yamekosekana kwa watu wa mji ule. Ni biashara, wanachuoni wanasema, na ni biashara ya kimaumbile kabisa kwamba watu wananunua bidhaa, baada ya kununua bidhaa katuli inapatikana, wanajaza katika store, wakisha kujaza katika store, baadaye wao wenyewe wanakuja kunufaika na bidhaa ile, lakini vile vile wanakuja kuwanufaisha watu wa mji, kwa sababu ile bidhaa inakuwa haipatikani, lakini watu wa mji ule, kwa sababu walipatikana watu ambao wenye kufanya biashara au wenye kulimbikiza au kuweka store yale mazao, baadaye yakaja kuwanufaisha, akawauzia pamoja na kuingiza faida au akapandisha kwa ajili ya kwa kulipiza zile gharama zake na yale ambayo yeye alikuwa ameweka katika mahesabu yake katika ile biashara. Kwa hiyo hakuna ubaya kabisa kwa misingi hii ambayo ilikuwa tumeielezea. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira, wallahu a'lam.
Na hapa ndiyo mwisho wa kipindi chetu kwa siku ya leo. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atukubalie matendo yetu na tuwafikishe kuyafanya kila matendo ya kheri, innahu waliyu dhalika walqadiru alayh. Usikose kufuatilia kipindi kijacho. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.